Mtazamaji wa Citizen, katika taarifa ya kusikitisha, kijana raia wa Tanzania mwenye umri wa miaka 17 kwa jina la Dunia Tuhenya ameuawa kwa kupigwa risasi katika tukio lililotokea jioni ya tarehe 25 Julai katika jiji la Newburgh, jimbo la New York nchini Marekani. Kwa mujibu wa taarifa ya polisi wa jiji hilo, tukio hilo la kusikitisha lilitokea majira ya saa 2 usiku katika eneo la Chateau Village kusini mwa jiji la Newburgh, ambapo Dunia alipatikana akiwa na majeraha makubwa ya risasi. Alithibitishwa kufariki dunia papo hapo na wahudumu wa dharura waliowasili eneo la tukio muda mfupi baadaye. Polisi bado hawajamtaja mshukiwa yeyote kuhusiana na tukio hilo la mauaji, na hadi kufikia Jumatatu ya tarehe 28 Julai hakuna mtu aliyekuwa amekamatwa. Maafisa wa usalama wamesema uchunguzi unaendelea na wametoa wito kwa yeyote mwenye taarifa muhimu kuhusu tukio hilo kujitokeza kusaidia katika kufanikisha uchunguzi huo. Dunia Tuhenya alikuwa mwanafunzi katika shule ya Newburgh Free Academy na alikuwa amemaliza mwaka wake wa tatu wa masomo. Alielezwa na walimu pamoja na wanafunzi wenzake kuwa alikuwa kijana mtulivu, mwelewa na mwenye bidii katika masomo. Dunia alikuwa na ndoto ya kujiunga na chuo kikuu. Alikuwa kijana mwenye heshima aliyejulikana kwa tabia njema na kupendwa na jamii nzima ya shule, alisema mmoja ya walimu wake. Tuhenya alihamia Marekani pamoja na familia yake kutoka nchini Tanzania miaka michache iliyopita na alikuwa miongoni mwa vijana wa Kitanzania waliokuwa wakipeperusha bendera ya taifa kwa juhudi na nidhamu ya hali ya juu. Tukio hili limezua majonzi makubwa si tu kwa familia yake bali pia kwa jamii nzima ya Watanzania waishio Marekani. Mwishoni mwa wiki, mamia ya watu walikusanyika kwa mkesha wa maombi na mshikamano katika kumbukumbu yake, wakiungana kwa huzuni na maombi ya kutaka haki itendeke juu ya mauaji ya kijana mdogo wa miaka 17 Dunia Tuhenya. Msemaji wa Jumuiya ya Watanzania jijini New York amesema, tumesikitishwa sana na kuondokewa na kijana mwenye ndoto na maisha marefu yaliyokuwa mbele yake. Dunia alikuwa fahari ya familia na jamii nzima ya Watanzania waishio Marekani. Tunatoa wito kwa vyombo vya usalama kuhakikisha haki inapatikana haraka iwezekanavyo. Tukio hili linajiri wakati visa vya uporaji na mashambulizi ya kutumia silaha vimeendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya Marekani, vikihusisha hasa vijana wenye umri mdogo. Wazazi, walezi na wanajamii wameendelea kutoa wito wa kuchukua hatua madhubuti kukomesha wimbi la vurugu miongoni mwa vijana na kulinda maisha ya kizazi kijacho. Kifo cha Dunia Tuhenya kimeacha pengo kubwa si tu kwa familia yake bali pia kwa jamii ya Watanzania walioko ughaibuni na wote waliomfahamu. Akiwa kijana mwenye maono na matumaini ya baadaye, maisha yake yamekatizwa kwa njia ya kikatili kabla hajatimiza ndoto zake. Wito umetolewa kwa vyombo vya usalama kuharakisha uchunguzi ili waliohusika wawajibishwe kisheria. Wakati jamii ikiomboleza tukio hili, Tanzania inabeba ujumbe mzito kuhusu umuhimu wa kudhibiti ongezeko ya matukio yanayokuta wananchi wake katika nchi mbalimbali za ughaibuni duniani. Hii ni Citizen TV.